Ni mtazamaji wa JM News TV, tumekutana na Mawigi wa Yanga akitaka kuelezea kile ambacho kimetokea katika mchezo wa NBC dhidi ya Dodoma Jiji. Mambo vipi?
Kama kawa mwanangu.
Kwanza watazamaji wa JM News TV wangependa kukufahamu. Jina lako?
Kwa jina naitwa Ramadhani Mawigi au Mawigi Yanga.
Mawigi Yanga. Kwanza hongera kwa mchezo.
Asante sana.
Umemwona kocha Pedro?
Kaka. Hii Yanga ndio tunaitaka sisi. Hii Yanga ndio tunaitaka sisi. Na hii zama tulitaka kuizidisha, sema Dodoma timu ndogo. Tuna game kubwa hapo Jumamosi. Kwa hiyo tumeonesha kitu hiki.
Kwa hiyo mlikuwa mnachokitaka nyinyi ni kipi, kwamba kumfunga goli tatu ama zaidi ya goli tatu?
Dodoma ilibidi tumfunge goli 5 kama ndugu yetu, maana si kila tunapoona goli 5 tunamkumbuka mpinzani wetu. Yaani ile unaposikia Yanga kapiga chuma 4, anavyoiwa bado moja, tunamkumbuka mpinzani. Tumpige 5 ndio furaha yetu sisi. Sisi goli sio wala tujafurahia kama na Yanga kama zoezi.
Kwa hiyo nyinyi wana Yanga hamjaridhika na chuma tatu katika mchezo wa leo.
Kaka, goli 3 ndogo. Kwa Yanga hii goli 3 ndogo.
Kwa kawaida kipimo chenu nyinyi kuanzia goli ngapi?
Sisi goli 5 kuendelea. Kama kilichomkuta ndugu yetu Mashujaa. Sisi vile ndio ushindi wetu tunaotaka.
Damaro Camara, Duke Abuya, Star Boy wamekuja kuichachua Yanga katika mchezo wa leo.
Ndio. Mama, mama, usinitajie hao watu. Usinitajie. Kwani unafikiri walianzia benchi? Zile ni nondo.
Ndio.
Salamu kwa Kailo. Zile ni nondo, salamu kwa Kailo. Tunawapa taarifa.
Ndio.
Jumamosi. Yaani kwa sisi mashabiki kule, yaani mapema sana wa Zanzibar. Ushindi muhimu kwa Yanga.
Kwa unahisi kwamba zile nondo ziliwekwa kwa ajili ya Jumamosi. Sasa mwalimu Pedro kwa nini aliziingiza?
Unajua kaka, mchezaji akikaa sana miguu inaweza ikavilia damu. Walitoka kuchangamsha damu, kunyoosha. Ndio wamegawana 45 hao 45 hao. Hizi tu, ila tungesema tuwaweke full nondo. Tulikuwa tunaharibu kabisa mechi ya leo.
Naamini kwamba kama mngetia full nondo yenu ingekuwa ni hatari sana.
Yaani tungeweka full nondo hiki kikundi kilichoanza cha pili kile. Mbona ilikuwa zama kwa ndugu zetu Dodoma. Sema kidogo tumewalizia ile pale ni timu ya makao makuu, ndio ikabidi tusiaibishe.
Unamzungumziaje Depu? Michezo miwili ya NBC, goli tatu,
Umesahau assist moja.
assist moja.
Mpaka tunakwambia ligi hii inavyoisha, mfungaji bora Depu.
Kwa hiyo kaingia dirisha dogo, lakini una matumaini ya kuwa ndio mfungaji bora wa NBC msimu huu.
Kaka, BALAA ZITO lile. Yule hajatoka na Mungu.
Ndio.
Unajua ndugu zangu wana utani na mpira.
Ndio.
Yaani mimi naleta Depu, naleta Star Boy, unaniletea kibabage. Unautokana mpira kaka.
Kwa unafikiri kwamba ndugu zako wapo serious kushindana na nyinyi?
Mimi ushindani sina bongo hiyo. Sina mshindani sasa hizi. Ndio unaona dabi hii inapigwa pigwa kalenda. Mara mwezi wa 3, mara mwezi wa 12. Sasa sisi tunaomba hii dabi tukitoka kucheza na Kairo tumalizane nao kule kule, waje Zenji tumalizane nao.
Kwa hiyo mpo tayari kwamba mnacheza back to back.
Yaani sisi tunacheza back to back. Hata kesho akiamua si ligi tunacheza. Tunacheza sisi ndio tunajiamini.
Kwa hiyo uwepo wa wakati mwingine unawezekana ukawa na kikosi kipana, lakini usiwe na quality player kukupa matokeo. Haiwezi kikawatisha, kwa sababu kweli mna wachezaji wengi, lakini kwa mfano katika mchezo wa leo mmeanzisha wachezaji ambao wengine wakupata nafasi kwa muda mrefu, akina Frenki, lakini amefanya mistake pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca. Huoni kwamba ukubwa wa kikosi chenu sio sababu ya kupata matokeo mazuri kwa kila mchezo?
Kaka, ladha ya mboga chumvi. Ushaelewa? Pale unapokosa chumvi kwenye mboga huwezi kupata burudani. Ndio maana umeona ile timu tumechanganya changanya. Kuongezea kiungo kidogo tu kile pale. Umeona tulipobadilisha mchezo mzima. Kule ni mtego kule huwezi kufungulia booster.
Oa vipi?
Kwa Dodoma kaka. Tutakuwa tunaukosea mpira.
Mboga vipi?
Wewe ndio unatuweka booster kwa mashujaa, msemaji wao kalia.
Fresh kabisa. Mboga huyu.
Tufanye hivyo na kwa Dodoma.
Na hapa naokota.
Watagoma kucheza na sisi hapa.
Kwa unahisi kwamba zikizidi 5-5 na 6-6 kuna watu watakuwa wanalia kila siku?
Oh, yule kibana ndo alibebwa vile ambulance.
Kuna watu hawataleta timu. Kuna mtu nimepiga mimi mara 6 na mpango wa kupiga mara 7, tena sio 2 au 1. Nataka nipige yule 6 kuendelea.
Yangu ndo mambo
Unaambia nini wanajangwani wenzio kuelekea mchezo wa Al Ahly pale Zanzibar?
Wanajangwani wote ambao tuko Dar es Salaam, na waomba bila pressure yoyote tuungane, tuondoke na timu kuelekea Zanzibar. Yaani mchezo mweupe kwa Kairo tunaumaliza. Yeyote anaotua Amaan Stadium hawezi kuondoka na pointi 3 mbele ya Yanga. Wote tunaanza mchezo huu.
Kuna maneno kwamba wanasema kutangulia sio kufika, kwamba kuna hatihati mnaweza msifike huko mnapopatarajia kwenda.
Kaka, hayo maneno na hiyo misemo ukiniambia hivyo itakuwa ndio ile haraka haraka haina baraka. Hayo ni maneno tu, ila mimi na uhakika na timu yangu ushindi na ninafika robo.
Shukrani sana.
Pamoja sana.